Ndio, hii ni Yes Online na kama kawaida ikifika weekend lazima tupeane mikeka eh. Ya, sasa ukishaipata hii hakikisha una share kwa mwanao. Unabonyeza alama ya kushare then unamtumia kama linki. Yes. Hii leo kuna michezo kadhaa eh. Kuna michezo kadhaa ambayo tunaweza kuichambua na tukapita nayo na tukajiingizia fedha eh. Sasa kwenye Bundesliga hii leo kuna mchezo mmoja VfB Stuttgart dhidi ya FC Heidenheim, itakuwa ni majira ya saa 3:30 kwa saa za Tanzania. Ukicheki msimamo unakuonyesha kwamba hautakuwa mchezo mwepesi hata kidogo. FC Heidenheim yuko nafasi ya 16 na VfB Stuttgart yuko nafasi ya 11. Bundesliga kawaida ni kutoa magoli, yani kutoka over 1.5, over 2.5, over 3.5, kuna wakati hata over 5.5 huwa ni uhakika. Sasa mchezo wa mwisho VfB Stuttgart alidraw na Heidenheim hajashinda michezo yake mitatu ya mwisho. Kwa hiyo hiyo inakuonyesha kwamba unaweza ukampa VfB Stuttgart double chance ama ukampa VfB Stuttgart mazima ama ukaweka magoli, kwa sababu FC Heidenheim licha ya kwamba huwa anapoteza, lakini kuna muda yeye pia huwa anajipapatua anafunga mabao. Kwa hiyo mimi binafsi nashauri twende na mabao mawili, yani over 1.5. Ufaransa kwenye French Ligue 1 kutakuwa kuna mchezo mmoja hii leo, ni Paris Saint-Germain dhidi ya Nice. Sasa Paris Saint-Germain yeye tayari ni bingwa, ashatangazwa kuwa bingwa, na Nice yeye yuko nafasi ya 5. Sasa uhakika zaidi ambao ninao hapa, mabao matatu lazima yapatikane. PSG watascore, lakini Nice pia watascore. Kwa hiyo both team to score, yani GGS ama over 2.5 itakuwa ina maana zaidi hapo. Lakini Netherlands kwenye ile michezo ya ligi kuu, na maanisha Eredivisie, kutoka kuna michezo miwili. RKC Waalwijk itakuwa dhidi ya FC Utrecht. Sasa kwenye mchezo huu bwana, kama una roho ngumu sana unaweza ukaubetia, ila kama una roho nyepesi usiubetie. Na kama unaubetia unataka uingize kwenye list ya ile michezo yako ama mechi zako, basi weka tu washinde yoyote, yani 12, kwa sababu Utrecht yuko nafasi ya 4 na RKC Waalwijk yuko nafasi ya 17. Tafsiri yake ni kwamba ambaye yuko kwenye nafasi nzuri yuko ugenini, ambaye yuko kwenye nafasi mbaya yuko nyumbani. So lolote linaweza likatokea. Weka double chance kwa maana ashinde yoyote, lolote linaweza likatokea. Sasa mechi nyingine ni Feyenoord atakuwa nyumbani kuwakaribisha PEC Zwolle, itakuwa ni majira saa 4 kamili kwa saa za Tanzania. Sasa kama kawaida Netherlands huwa ni kawaida kutoa mabao. Msimu huu Feyenoord sio mzuri kiasi hicho, lakini PEC Zwolle sio kwamba ni mbaya kiasi hicho, japo yupo kwenye nafasi ambayo si nzuri sana, nafasi ya 15. Sasa mimi binafsi nashauri uende na both team to score, yani GGS ama over 2.5. Feyenoord mchezo wake mitano ya mwisho ameshinda yote. Kwa hiyo kama unamwamini unaweza kumpa tu Feyenoord mazima, ila sikushauri. Nenda na over 2.5 ama over 1.5. Sawa, lakini baada ya hapo ningependa nikupeleke Super League kule Uturuki majira saa 2 kamili kutoka kuna mchezo Besiktas atakuwa nyumbani kukaribisha Hatayspor. Kwa mimi ninavyoona, hemu jaribu kumpa Besiktas double chance ama half time over 0.5, yani half time lipatikane angalau goli moja ama zaidi. Lakini naenda kukupa mchezo mmoja wa mwisho ni Famalicao dhidi ya Sporting Club Braga majira saa 4:30 kwa saa za Tanzania. Mimi binafsi nashauri mchezo huu uenda na over 1.5 ama ashinde yoyote, yani over 1.5 ama ashinde yoyote. Nenda na hiyo option utanishukuru. Na mimi ni Edibily Gaston Ndawala, mara kadhaa huwa nakuletea taarifa za soka hapa, lakini pia huwa nakuchambulia mikeka. Mkeka wetu wa mwisho bwana ulienda vizuri 100%. Hata tusubiri kuona leo vipi Kanjibai atachukua hela zetu ama sisi tutamchukua. Edibily hapa.